Mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina amesema yuko tayari kuweka tofauti zake pembeni na Waziri wa Kilimo Hussein Bashe katika masuala ya maendeleo na shughuli za serikali.
Kaya mhola n'abageni besabezaga gwenga Itilima, gwenga Meatu, gwenga Maswa, mle mhola mhola. Karibu Kisesa, karibuni sana jimbo la Kisesa. Sasa nimepewa dakika 2, naomba kusema kwa kifupi kama ifuatavyo. Kwa wageni wote mliokuja, mimi ndiyo nayeitwa Luhaga Joelson Mpina, ni mbunge wa jimbo hili la Kisesa. Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Hussein Mohamed Bashe, unakaribishwa sana katika hili jimbo la Kisesa kwa shughuli hizo za serikali. Mwenyekiti wa chama pamoja na viongozi wengine wa chama, mkuu wa mkoa, tunawakaribisha sana na wageni wengine wote tunawakaribisha sana jimbo la Kisesa katika hii shughuli muhimu ambayo imetukusanya. Mheshimiwa Waziri, hapa ndiyo Kisesa, na mimi nataka niseme kwa kifupi kama ifuatavyo. La kwanza, wananchi wangu wa jimbo la Kisesa, leo tunaenda kuandika historia kubwa, historia kubwa sana kwenye taifa letu hili, ambapo leo mimi mbunge wenu Luhaga Joelson Mpina na waziri wa kilimo Hussein Mohamed Bashe tulishtakiana mahakamani na tumeshtakiana mahakamani, lakini leo tuko hapa kwenye mkutano wa maendeleo, mkutano kwa ajili ya maendeleo, na ndio maana hata mimi mwenyewe nimekuja kumlaki Mheshimiwa Waziri kwa ajili ya shughuli hizo za serikali, kwa sababu pamoja na hayo yaliyoko mahakamani, lakini shughuli lazima ziendelee. Kisesa oye! Pamoja na hayo ya mahakamani, ni lazima shughuli ziendelee. Na Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, waziri wa kilimo, unakaribishwa sana jimbo la Kisesa. Uongee na wananchi hawa, wanazo changamoto nyingi za kilimo. Nilishazisema ndani ya bunge kwenye mikutano ya hadhara ya wananchi hawa, mara kwa mara nimekuwa nikizirudia, zinafahamika. Kwa hiyo kama kuna majibu leo tuyapate. Ukizungumza sekta ya kilimo, unazungumza maisha ya wananchi, unazungumza asilimia ya wananchi wa jimbo la Kisesa 100%, mkoa wa Simiyu 100% wanategemea kilimo. Kwa hiyo sekta ya kilimo ni sekta muhimu. Kama kuna changamoto za kilimo ambazo hazijatatuliwa na ambazo hazijapata majawabu, wananchi hawa watabaki kwenye matatizo makubwa. Kwa hiyo niseme kama mbunge wenu, wananchi wa Kisesa, mimi nasema ndani ya bunge juu ya changamoto za kilimo, nimesema kwenye mikutano yenu ya hadhara juu ya changamoto za kilimo. Na bahati nzuri Mheshimiwa Waziri alipokuwa pale Igunga alizungumza. Kwa hiyo sasa leo kwa sababu yuko hapa, tutasikiliza yale ambayo amekuja nayo kuja kuambia wananchi wa jimbo la Kisesa. Kisesa oye! Omwa mageno lenake wokaga weze umalelile ahene nalendoko lwalume gekenole shindeke jabo yomba bantu osunga na makono agosango masisambe oshija omasege ninyage maguyunga onene ayo kutishira Kisesa oye! Kabono gwese yane yeseba tere mamisangalo kumbangobo yagoduta yagoduta Samia, yagoduta Magufuli, yagoduta mwana Mpena. Mwabeja sana babyaji bane tole sawa sawa.